Lakini kwa hali halisi wana Dar es Salaam ni waombe kwa mara nyingine, ni kipindi cha mpito, tutavuka salama. Serikali na mipango mizuri na imeanza utekelezaji. Haya si mambo ya maneno, kwa sababu kazi zinaendelea na ipo miradi ambayo imekamilika ndio inatusaidia kwa kipindi hichi. Kikubwa, swali kubwa hapa ni la msingi, mtu ambaye hana maji anachohitaji ni maji. Tunavukaje sasa kipindi hichi? Kwa kuwa si kwamba hatuna maji, haya maji tulokuwa nayo, maelekezo ya wizara kwa wenzetu wa DAWASA, la kwanza, kilichopo kigawiwe kwa usawa. Usawa wa namna gani? Kwa maana moja, ratiba iwe wazi, lakini hili jiji la Dar es Salaam ligawiwe kwa zone kuliko utaratibu huu ambao unaweza ukataja maeneo mengi lakini yasifikiwe. Ukataja maeneo mengi leo tutawapatia huduma, lakini ukatoa charara dakika mbili alafu maji yamefanyaje? Hayapo. Bora uweke zoni ndogo, wape maji siku nzima, sio maji utoe saa 9 usiku.
Watu wamelala.
Ndio unataka utoe huduma. Nakuja asubuhi ndio unaambia maji mbona jana alitoka? Hapana. Mpe siku nzima apate nafasi ya kupata maji, maana yake atapata nafasi ya kuyahifadhi. Maana akihifadhi siku 3, maana yake mtu anavuka, nampa siku ya 4 tutakwenda, kwa sababu hiki ni kipindi kifupi tu, na wenzetu wa hali ya hewa tuna mawasiliano nao karibu, tunaona dalili njema kabisa. Jana nilikuwa Kidunda, mvua kubwa jana ilinyesha, na tunaona tunakavyoenda tutavuka salama, lakini kikubwa badala tu kutegemea mvua na huu ukame, manake tunajidhatiti kwa ujenzi wa bwawa, visima vya Kimbiji, lakini pia na hilo bwawa na huu mradi wa Rufiji.